Bariki Bwana, wewe ndio unaweza, wewe ndio unatosha Bwana. Tunaomba Bwana, Bwana naomba kanisa lako liwe pamoja nasi, naomba Bwana uende nasi Bwana, naomba Bwana uwe pamoja nasi, tunaomba neema yako itushukie, naomba Bwana utubariki, naomba Bwana umguse kila mmoja mmoja, naomba Bwana uweze ukatulinde, uweze ukatubariki Bwana. Kila nguvu za mwovu shetani zilizopo kwa ajili yetu nazitoa katika jina la Yesu. Kila nguvu za mwovu shetani zilizopo kwenye kuharibu nazitoa katika jina la Yesu. Wewe ndio unaweza, wewe ndio unatosha. Kila nguvu za mwovu shetani nazitoa katika jina la Yesu Bwana. Wewe ndio unaweza, wewe ndio unatosha. Uweze ukatulinde, uweze ukatubariki Bwana. Tunaomba Bwana uwepo wako uwe pamoja nasi. Wewe ndio unaweza, wewe ndio unatosha Bwana. Uweze ukatulinde, uweze ukatubariki Bwana. Wewe ndio unaweza, wewe ndio unatosha. Fahamu, naitwa Evance Kamgisha Jovin, natokea kanda ya Yerusalemu, nitakuwa mhubiri wenu wa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Somo langu linasema nitaondoka nitakwenda kwa baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Baba yuko mbinguni anatusubiria. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Neno letu limetoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 11 hadi wa 32. Tukisoma katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 15, Luka Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 11 hadi wa 32 nasema, akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza? Akasema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, nimekosea juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona akamwonea huruma, akaenda mbio akamwangukia shingoni akambusu sana. Yule mwana akamwambia, baba, nimekosea juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni vazi lililo bora, mvikeni pete kidoleni na viatu miguuni, mleteni ndama aliyenona mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye ameonekana, alikuwa amekufa naye ameonekana, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Basi yule mwanae mkubwa alikuweko shambani, alipokuwa akija kukaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na michezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinjia ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi, akamjibu baba akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingi, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na marafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwanako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa Ilipaswa kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Bwana Yesu asifiwe. Fumbe macho tuombe neno. Baba yetu na Mungu wetu Bwana, uwezo ukatulinda Bwana katika neno lako, uwezo ukatulinda Bwana, naomba Roho Mtakatifu awe pamoja nasi, uwezo ukatulinda Bwana, tuanze salama tumalize salama. Naomba machache na kushukuru mtatenda kwa jina la Baba, Mwana, Mtakatifu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tokea Jumatano mpaka leo tulikuwa tunazungumzia somo la mwana mpotevu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kabla sijaendelea, wangapi wana Biblia na daftari? Bwana Yesu asifiwe. Natakiwa kuwa na Biblia na daftari kwa ajili ya kuandika. Bwana Yesu asifiwe. Tokea Jumatano tumezungumzia habari ya mwana mpotevu. Tunaona mwana mpotevu alienda kutapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya uasherati ni dhambi ambayo hufanywa juu ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Tamaa hutufanya kukosana na Mungu. Mwana alikuwa mpotevu baada ya kutamani mali. Bwana Yesu asifiwe. Tamaa ilimfanya Lusifa kutamani kufanana na Mungu. Tamaa ilimfanya Lusifa kutamani kufanana na Mungu. Kule mbinguni Lusifa alikuwa ni malaika kiongozi ambaye alikuwa anasifisha na kuabudisha. Bwana Yesu asifiwe. Kule mbinguni alikuwa akisifu na kuabudu. Bwana anasimama, anaingia weponi na kusema huyu ndiye atakayekuwa kiongozi. Lakini Lusifa alitamani na yeye kuwa anaabudiwa kama yeye anavyokuwa anasifu na kumwabudu Mungu. Kwa hiyo alipatwa na tamaa. Ile tamaa akawashawishi theluthi ya malaika kufanana naye. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia katika kitabu cha Isaya, Isaya sura 14 mstari wa 10, Isaya sura 14 mstari wa 11 hadi 12. Mstari wa 11 inasema, fahari yako imeshushwa hata kuzimu, na sauti ya vinanda vyako. Funza wametanda chini yako na vidudu vinafunika. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Jinsi ulivyotaka kabisa, ewe uliangusha mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma katika hichi kitabu tunaona alivyoangusha mataifa na alivyoshushwa kutoka mbinguni. Kwa ile tamaa yani alikuwa na tamaa ikamfanya Mungu amshushe chini duniani, ambapo huku ndo alipokuja kuharibu taifa la leo. Bwana Yesu asifiwe. Ulisi wa kiroho ni bora kuliko ulisi wa kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mwana mpotevu alipewa ulisi wa kimwili. Tunatakiwa tupewe ulisi wa kiroho na Roho Mtakatifu. Tukiwa na Roho Mtakatifu hakuna baya lolote linalotukuta. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tuikimbie tamaa ili tusifarakane na Mungu. Tukisoma katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza na mstari wa 5. Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza inasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma na mstari wa 5 inasema, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhusisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana tunaona ametuokoa kwa neema. Alijua tumetenda dhambi na akatuokoa kwa neema, akasema watumishi wangu wanaenda kuanguka katika dhambi. Tukiangalia Lusifa alikuwa na ule moyo wa tamaa, ambapo alivyoshawishi theluthi ya malaika na wenyewe walikubali, lakini lililokuja kutokea ni wale wote walishushwa chini. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mwana mpotevu alipewa ulisi wa kimwili. Bwana anasema watu wangu wanakufa kwa kukosa maarifa. Maarifa ni zao la akili. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma katika kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 9. Hosea sura ya 4 mstari wa 9.
Hosea sura ya 4 mstari wa 9 inasema, hata ilikuwa kama walivyo watu ndivyo atakavyokuwa kuhani, nami nitawaadhibu kwa ajili ya njia zao na kuwalipa kwa matendo yao. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma katika hichi kitabu tunaona Bwana atatuadhibu kwa matendo yetu na kuwalipa kwa matendo yao. Tunaona tukisoma mstari wa 9 inasema, hata itakuwa kama walivyo watu ndivyo atakavyokuwa kuhani, nami nitawaadhibu kwa ajili ya njia zao na kuwalipa kwa matendo yao. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Bwana atatulipa kwa matendo yetu. Kadi tunavyokuwa tunatenda mema utalipa kwa mema, na unavyokuwa unatenda kwa ubaya utalipa kwa ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Usikubali mwili ukuongoze, kubali roho ikuongoze. Mwana mpotevu alikuwa anaongozwa na mwili, alikuwa ongozwi na roho. Tunatakiwa tuongozwe na Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu hakuna baya lolote linalokukuta. Roho Mtakatifu anakuwa anatuepusha katika njia mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na Roho Mtakatifu, Mungu atakuwa pamoja nawe kwa sababu anakuwa anajua unamtumikia. Tunaona mwana mpotevu aliishi maisha ya anasa. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tumtafute Mungu kwa bidii. Kuna watu wanakuwa wanatafuta kazi kwa bidii, yani wanatafuta kazi kwa bidii mpaka wanaipata. Kwa watu wanapokuwa wanatafuta kazi kwa bidii, na sisi Yesu tumtafute hivyo hivyo kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tumtafute Bwana kwa bidii, maana ukimtafuta Bwana utamuona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tukisoma katika Isaya sura ya 60 mstari wa kwanza hadi wa 3 inasema, ondoka, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu. Bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Na mataifa wataijua nuru yako, na wafalme kujia mwanga wa kuzuka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma katika hichi kitabu cha Isaya tunaona Bwana anatutuma ondoka ukaangaze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ameona nuru yako na anakuambia ondoka ukaangaze, ondoka ukaangaze. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu Bwana anakuwa anakutendea pasipo wewe kujua. Kuna vitu Bwana anakuwa anakutuma na ukishavikwepa vile vitu ndo mabaya yanaanza kukukuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tukiangalia maisha ya anasa ni maisha ambayo mtu huishi akiharibu muda, mali na utu kwa vitu visivyokuwa na maana. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya anasa yani ni maisha ambayo unakuwa unatumia vitu vibaya. Mfano, nikichukulia mfano, dukani wanauza soda 600, alafu na ukienda hotelini utaambiwa soda ni 5,000. Kwa hiyo alokunywa soda ya dukani na soda ya hotelini zote ni soda, lakini bei tofauti. Kwa hiyo tunaona huyu hapo alitumia hela vibaya. Alitumia hela vibaya, ndo tunakuja kuona mwana mpotevu alitapanya mali zake kwa maisha ya uasherati. Bwana Yesu asifiwe. Hayo maisha ya uasherati ni kutumia mali vibaya, yani kutapanya mali, kuwa unatumia vitu yani visivyoeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Anasa hutufanya tusijue kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nuru yetu ni matendo mema. Mungu anaweza kutumia mabaya kukujaribu, lakini anaruhusu kwa lengo zuri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza akakuwekea mtego kujua kwa anakujaribu kwamba wewe unamtumikia, lakini hilo jaribu analokuwekea anakuwekea kwa lengo zuri. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia katika kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 10.
Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 10. Inasema, ilikuwa siku moja ambapo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huko. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na maovu. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma katika hichi kitabu cha Ayubu tunaona Shetani alikuwa anazunguka zunguka, ambapo Mungu akamuuliza unazunguka nini? Akasema nazunguka zunguka huku duniani. Bwana akamwambia Shetani, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Tunaona Ayubu alikuwa akimtumikia Mungu. Tukisoma katika huu mstari wa 8 inasema, kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mtu aliye kama yeye duniani, mkamilifu na mwelevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na maovu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Ayubu alikuwa anaepukana na maovu. Mungu alimwekea sababu nyingi za kumwangalia kama bado yuko pamoja naye. Lakini Ayubu moyoni mwake alisema hata nikifanyiwa mangapi siwezi nikamwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tuwe pamoja na Mungu hata ambapo akikuwekea vitu vyovyote unasema mimi nipo pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Pamoja na Ayubu kupoteza vitu vyake vyote, lakini hakumwacha Mungu. Ukiangalia watu wa sasa hivi wanakuwa wanaomba, lakini wanaona Mungu ajibu chochote, kwa wanaamua waachane navyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tuwe na moyo wa kunyenyekea ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna changamoto nyingine unazitafuta mwenyewe. Tukisoma katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza, Yakobo sura ya kwanza mstari wa 14 hadi wa 16. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 14 hadi wa 16 inasema, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikishachukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti. Ndugu zangu wapenzi, msidanganyike. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma katika hichi kitabu tunaona ukishakuwa na tamaa, tamaa inapata mimba inazaa dhambi, ambapo ukishakuwa na dhambi ule utukufu uliokuwa nao mbele za Mungu unaweza ukausahau na ukadumu katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa tuache dhambi. Tunaona mwana mpotevu alikuwa na kusudi la kuchukua vitu vyake na kwenda nchi ya mbali, lakini alivyokuwa ameshakwisha kutumia vitu vyake, tunaona njaa ilivyokuja kumharibu na kutafuta jirani ili apate chakula. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi inafanya maisha yetu kutokuwa na maana. Tukisoma katika kitabu cha Mithali sura 28 mstari wa 13. Mithali sura 28 mstari wa 13. Sura ya 13 inasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tunaona hapa ukificha dhambi zako hautapata kibali mbele za Mungu. Unatakiwa ukishajua moyoni mwako umetenda dhambi, Unatakiwa kurudi mbele za Bwana na kumwomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa ukishajua moyoni mwako umetenda dhambi, unakuja madhabahuni na kuomba sala ya toba. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tukiangalia katika kitabu cha Yeremia sura 33, 32 mstari wa 27. Yeremia sura 32 mstari wa 27 inasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gani gumu lolote nisiloliweza? Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma katika hichi kitabu tunaona yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna neno gumu lolote asiloliweza. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tunatakiwa tuwe tunakuja mbele za Mungu, maana amesema hakuna neno gumu lolote asiloliweza. Bwana anaweza mambo yote, juu yake hakuna neno lolote ambalo haliwezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hakuna neno gumu lolote linalomshinda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwa madaktari watashindwa, ukienda kwa waganga watashindwa, ukienda kwa kila aina chochote watashindwa, lakini ukilitaja jina la Bwana anaweza yote. Bwana Yesu asifiwe. Maana amesema juu ya mwili hakuna lolote linalomshinda. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Unatakiwa uwe unatamka kwenye kuomba, vyote vilifanyika kwa kutamkwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wakiwa wanaomba wanaombea kimoyomoyo. Natakiwa ukiwa unaomba uwe unatamka maneno. Bwana Yesu asifiwe. Vyote vilifanyika kwa kutamka. Mungu alipokuwa anaumba dunia alikuwa akitamka kinatokea. Kwa hiyo na sisi tukiwa tunaomba tunatakiwa tuwe tunatamka. Bwana Yesu asifiwe. Ukitamka Mungu anakuwa anasikia yale maombi yako na kuyajibu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ukimtegemea Mungu mabaya hayatakupata. Tukisoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 91, Zaburi sura ya 91 mstari wa 10 hadi wa 11 inasema, mabaya hayatakupata wewe wala tauni haitaikaribia hema yako, kwa kuwa atakuagiza malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unamwomba Mungu mabaya hayatakukuta na Bwana ataagiza malaika zake kuja kukaa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tunatakiwa tuwe na moyo wa kumtegemea Mungu. Mwana mpotevu alisamehewa dhambi zake na akapokelewa kwa kukumbatiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwana mpotevu alijua moyoni mwake amekosea juu ya mbingu na mbele za baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akaamua kuja mbele za Bwana na kuomba msamaha. Kwa alivyokuja baba yake alikuwa, yani alijua ni mwanangu atarudi. Kwa akawa kila siku akienda kumwangalia pande zote. Kwa ilifika sehemu mpaka mwana mpotevu akaja, baba yake akamkumbatia na kumvalisha vazi lililo bora. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tukijua moyoni mwetu tumekosea, turudi mbele za Mungu na sisi atukumbatie. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tukisoma katika kitabu cha Yeremia sura 33 mstari wa 3 inasema, niiteni nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unamuita Bwana atakusikia na atakuonesha yale mambo magumu usiyoyajua. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa umeshindwa kitu lakini unakuwa hauwezi, yani moyoni mwako kumuita Bwana. Lakini anasema kwenye neno lake, anasema ukimuita atakuitikia na atakuonesha mambo magumu usiyoyajua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mungu aliona machozi ya wana wa Israeli, akasema watumishi wangu wameteseka, akasema watumishi wangu wananililia mimi. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tumwombe Mungu, tuombe rehema mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tukisoma katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 Mstari wa kwanza hadi wa sita. Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa sita inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani Abili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo hivyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwa imani Henoki alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamisha alikuwa ameshashuhudia kwamba amempendeza Mungu. Lakini pasipo na imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa kuwa haipendezi. Pasipo na imani haiwezekani kumpendeza, kwa kuwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tuwe na imani. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako na imani. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tuwe na imani. Ukiwa na imani utaona yale mambo ambayo Mungu anakuwa anakutendea. Pasipo imani akikufanyika kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tuwe na imani. Kuna wengine wanakuwa wanaomba wanachoka, lakini kile wanachokiomba hawatendewi. Kwa hiyo natakiwa tuwe na imani, na ukiamini kile ulichokiomba lazima Bwana atakujibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Mungu pamoja na hapo tunaona tukiwa na imani Bwana anaweza akashusha baraka na akashusha vitu ambavyo hatukuvitarajia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tunatakiwa kuwa na imani mbele za Bwana. Tunatakiwa tuwe tunanyenyekea mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28. Mathayo 11 mstari wa 28 inasema, Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Bwana anatuambia tuje mbele zake tuliolemewa na mizigo, na yeye atatupumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tunatakiwa kuja mbele za Bwana. Ile mizigo yote ulionayo, ukija mbele za Bwana atakupumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tuwe na imani ya kumwamini Mungu na kumtumikia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame Bwana ili aweze akatupa imani na kutupa kibali mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame ili Bwana aweze akatupa uwepo wake ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Simameni.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa
Siku ya leo Bwana amekuona siku ya leo ni mangapi unayopitia. Bwana Yesu asifiwe.
Nitakuwa salama.
Mtu anayesumbuliwa na chochote anaruhusiwa kusogea madhabahuni.
Baba niguse.
Shida alionayo Bwana, uwezo kamlinde, uwezo kambariki. Kila nguvu za mwovu shetani zilizopo kwa ajili yake nazitoa katika jina Yesu Bwana. Uwezo kamlinde, uwezo kambariki. Wewe ndo unaweza, wewe ndo unatosha. Uwezo Roho Mtakatifu akamuongoza, Roho Mtakatifu awe pamoja naye Bwana. Uwezo kamlinde, uwezo kambariki. Wewe ndo unaweza, wewe ndo unatosha. Kila sehemu alipokuwa akikataliwa Bwana aweza akakubaliwa. Kila sehemu alipokuwa akitukanwa aweza akapewa heshima Bwana. Kila sehemu alipokuwa anadharauliwa aweza akapewa heshima Bwana. Uwezo kamlinde, uwezo kambariki kwenye kazi zake, kwenye biashara zake. Uwezo kamlinde, uwezo kambariki. Uwezo kamfunika kwa damu yako iliyomwagika msalabani Bwana. Uwezo kamlinde, uwezo kambariki Bwana. Uwezo kamlinda kila moja moja. Uwezo kamlinda, uwezo kamfunika kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Uwezo kamlinda awe na uwepo wa Roho Mtakatifu. Sehemu aliyokuwa amekataliwa aweze akapewa heshima. Sehemu kama alipokuwa kwenye biashara yake, uwezo kamlinda, uwezo kambariki Bwana. Uwezo kamlinda, uwezo kambariki Bwana. Naomba uwezo katulinda, uwezo katubariki Bwana. Uwezo kamlinda, uwezo kambariki. Naomba uwepo wako Bwana uwe pamoja naye. Naomba rehema zako Bwana ziwe pamoja nawe kwenye biashara zake, kwenye kazi zake. Uwezo kamlinda, uwezo kambariki. Damu ya Yesu iwe pamoja naye. Damu ya Yesu iwe pamoja naye Bwana. Kwenye kazi zake iwe pamoja naye, kwenye biashara zake iwe pamoja naye Bwana. Uwezo kamlinde, uwezo kambariki. Wewe ndio unaweza, wewe ndio unatosha kwenye biashara zake, kwenye kila kitu, kwenye kila kazi anayoifanya Bwana. Uwezo kamlinde, uwezo kambariki Bwana. Wewe ndio unaweza, wewe ndio unatosha. Uwezo kamfunika kwa damu yako iliyomwagika msalabani Bwana. Wewe ndio unaweza, wewe ndio unatosha. Uwezo kamlinde, uwezo kambariki Bwana. Sehemu aliyokuwa amekataliwa aweze akapewa heshima. Sehemu aliyokuwa amedharauliwa waweze wakamfurahia Bwana. Wewe ndio unaweza, wewe ndio unatosha. Naomba machache na kushukuru mtatenda Bwana. Uwezo katuinde, uwezo katubariki Bwana. Wewe ndio unaweza, wewe ndio unatosha Bwana. Uwezo kamlinda kila moja moja. Uwezo kamlinda, uwezo kambariki. Sehemu aliyokuwa amekataliwa aweze akapewa heshima. Kama anaumwa Bwana aweze akapona. Kama alikuwa ni mgonjwa apone siku ya leo. Uwezo kamlinda, uwezo kambariki. Naomba machache na kushukuru mtatenda. Sehemu aliyokuwa amekataliwa Bwana aweze akapewa heshima. Uwezo kamlinda, uwezo kambariki Bwana. Bwana uwezo kawalinda, uwezo kalinda, uwepo wa Roho Mtakatifu uwe pamoja naye. Uwezo kamlinda kila moja moja Bwana, kwenye kazi zake, kwenye biashara zake, kwenye kila kitu anachokifanya Bwana. Uwezo kamlinda, uwezo kambariki Bwana. Naomba machache na kushukuru mtatenda.